Kama sasa ningesikia makelele ya watu, tunge implement housing, tunge implement hii social security, tunge implement SHA.
Mambo ni mawili, Bwana William. Sisi usitusaidie. Rudisha tu nchi mahali Uhuru alikuwa ameiacha, alafu uende nyumbani, tuchague mtu mwingine. Usifanye anything, hata zile ahadi ulituahidi Bwana William Ruto, don't fulfill.
We have not seen the kind of work and projects that have happened in Embu in the last 3 years happen before all at once. This is the first time. Tuko na County Aggregation and Industrial Park ambayo kwa sasa is at about 90% complete. In fact, Embu County is number 2.
Tamu ni mbili.
Tamu ni mbili bila break.
Kazi ni safi hapa.
Kazi ni safi, tumeshukuru.
Angalia hapa Roe.
Masamaki Masamaki sasa zianze kukuja.
kwa wingi. Roe imekubali. Kazi bila break.
Vijana wako na mboka saa hii.
Do you believe that the president has done something since he became the president of the Republic of Kenya? So if you do, I want you to take your little moment and watch this video. If you haven't subscribed, make sure you do subscribe, like and share. Leave a comment section below and let me know what you're thinking.
Chagua, hiyo ni haki yako. Uko na sababu zako za kuchagua. Ama wewe ukitaka uchaguliwe, bado hiyo ni haki yako.
Tusidanganyane. Mimi nilikuwa nasema SHA haifanyi. Lakini mimi nimesikiza ground, Nikasikiza ground, SHA inafanya.
Ukafika nyumbani inafanya.
Nikaenda kuconfirm SHA inafanya. Nikasema affordable housing ni mbaya. Nimekaa kaa hivi naona rais ako starehe tena. Ana launch affordable housing na ana promise employment.
Si tungekuwa tunang'ethia tu hapa na kumangamanga hapa, hakuna kitu tunafanya. So please, good people, when you are a leader, you lead from the front. Na sisi tuliandika kwenye manifesto. Raia wakatuchagua kwa hiyo manifesto. Housing iko kwa manifesto. Social health iko kwa manifesto. Market iko kwa manifesto. Hii program yote hii nimesema iko kwa manifesto. Kilimo tulisema tutabadilisha. Ama namna gani marafiki zangu? So tafadhali, please, I want to encourage you as citizens and leaders from Nakuru. Let us focus on the things that will change Kenya. Let us not just focus on popular things. Popularity all the time. Popularity itakusaidia na nini? You know? Yesu alimaliza kusave hii dunia 3 years. See, Yesu alikuwa around for 3 years. Na si, ako na followers billions. Huh? Sasa hata wengine wanasumbua one time. Hey, hey. You know, you are not judged by how long you become a leader. You are judged by what you achieve and the impact you make in a nation. Si ndio? Wengine wananiambia hapana, hii vitu haungefanya, ungefanya first term, ungengojea uchaguliwe tena ndio ufanye huko kwa sababu sasa if you can finish a job in 5 years, why wait for 10 years?
Zile ahadi Bwana William Ruto ulituahidi, usijaribu, usijichokeshe kujaribu kutimiza hata moja sababu hauwezi. Ile kitu tu tunakuomba kama Wakenya tuko tayari, wache hiyo miaka 5 ipotelee kunywa maji.
Who and who? When you say Kenya, Kenyans have spoken. Which Kenyans? You are just an individual person who you have your own personal interest. So don't include all Kenyans. Speak your voice and your mind and express your anger umalize. Don't include all Kenyans that we don't want William Ruto. No, it is you who don't want the president and you have your own personal issues.
Wewe chukua nchi, rudisha Kasarani mahali Uhuru Kenyatta alikuachia 2022, enda nyumbani, tuchague rais mwingine who will take over from there. Hiyo tu ndio nakwambia. Do us a favor. Usifanye chochote. Tuko tayari hiyo miaka 5, wacha tu ikuwe hasara. Ni sawa? Hata mtoto anazaliwa tu na anakufa saa nyingine. So wacha kama nchi tuende hasara ya miaka 5 ni sawa. Lakini tunakuomba chukua Kenya, rudisha Kasarani mahali Uhuru alikuachia. Then from there go home in peace. Sisi tuchague rais mwingine.
Kupitia demokrasia, kupitia haki, kupitia sheria, akuje ajaribu kuendesha taifa vile ambavyo inafaa, kwa sababu umeshindwa kuongoza nchi.
Lakini hebu turudi nyuma. Sisi kama Wamasai tumebenefit sana kwa Ruto kuliko any other president. Alikuja pale Suswa akarudisha 10,000 ya shamba, eka 10,000. Wewe unafikiria eka 10,000 ni shamba kidogo? Na alafu tuko na swali, nani alikuwa ameenda naye kwanza? Akarudishia Wamasai. Kuanzia hiyo Suswa, Ndulele, wamama mpaka Kilgoris, wamama hawanyeshei kwa soko. Akakuja Kajiado akasema Amboseli itarudi kwa watu wa Kajiado. Na marais tu walikuwa na hawakusema, walikuwa tu na wako na power kama ya Ruto. Samburu ng'ombe ziliuliwa, na tutaki kusema ni serikali gani iliua, lakini tunajua na sisi ndio tulikuwa tunategemea hiyo ng'ombe iliuliwa yote, na pale mpaka ng'ombe zilikuwa za mimba na mimba. Ruto alienda akasema hiyo shamba na compensation itarudi. Akaenda Samburu, uliona, kwani siko kwa public domain. Halafu wewe ambaye hutaki kusema benefit, tuache disadvantage. Hakuna serikali haina advantage na disadvantage, but tuangalie disadvantage na advantage ya Ruto kwa sisi jamii ya Wamasai. Tudanganye, tufuate mtu tukuje tuambie Ruto ni mubaya juu alifukuza mtu fulani ambaye alikuwa malaika akiwa ndani hakuwahi ongea, ati kwa sababu yeye amenyimwa 2.2 million ya mshahara, sijui 1.5, sijui na mabenefit gani. Ameishi kusema hatuna shares. Ruto akaondoa mtu mwenye ana share, wewe ukuje utuambie Wamasai yetu president utatupea eka ngapi?
It is number 2 in the Republic of Kenya in completion of KIPE. In the case of Embu, we are looking at coffee packaging, tea, we are looking at avocado, mango, macadamia, honey, dengu. And we wrote all those equipment so that you can be able to supply to us. So, sir, thank you very much for the 250 million that you have given to Embu County to do that industrial park. In the area of markets, you have done an amazing job. First, there is Embu Market, which is not about 52% complete. That market is worth 900 million. It is a 4-story market. Niliambiwa na PS Hinga, it is the biggest market out of Nairobi County. So we want to thank you.
So ni wewe uamue, na rais mwenyewe alisema niko tayari kufanya kazi na mwenye.
Kwa nini wewe ni mwongo?
Manu, haukusikia rais akisema niko tayari kufanya na kijana yeyote anataka kufanya na mimi kazi?
Si wewe ndio ulikuwa unasema hapa 3 weeks ago this government itoke.
Mimi Sikusema government itoke.
Wewe sema tu pesa ngapi?
Mimi nilikuwa na criticize serikali nikiuliza mambo ya accountability na development pale Rift Valley.
Alright.
Kwa sababu Rift Valley tuko nyuma sana. Tuko na president lakini hatuna development. Na mimi ndio nilikuwa nalia nasema, rais kama ni hivyo wewe enda.
Eh? Now kanisa imejengwa. Ni Mungu mnapenda sana.
God siku zote. Mungu siku zote.
Sasa hapa hivi ukiangalia kanisa ya 1.2 billion bro.
Kenyans, now it is time to be mature enough. Know how we listen, listen to what people say, and pick what is most important. Let us not go with the public opinion. Does somebody want to stress their opinion, emphasize on their opinion until we believe that their opinion is true? I don't want to say that the president has done too much, but it has just taken the president almost 3 years to take us to this place. So from this place to the next place, to the next position, the next point, we have to be watchful and be careful and take the account on what the president has done. So listening from the opposition leaders is just a distraction to take us away from looking at what the president has done. And remember, it is your obligation to Stand up and build this nation. The president is just a one person. But we are 55 million people in this nation, excluding the students, about 30 million or 40 million people in this nation working and others are not working. So it is us to take the responsibility to build this nation, not only finding a job, but also coming together as people of the Republic of Kenya to build ourselves, start projects and let the government fund those projects. Actually, we're supposed to complain that the government is not funding our projects, but we don't have projects. We are only talkers. A country with more talkers will build nothing. It is our responsibility to love our nation and build our nation. Talking itself will not grow anything in this nation.